Mathayo sura ya 13. Mathayo 13 mstari wa 24 hadi wa 30. Nitakuomba Dr. Masebo utasoma baada ya mimi kusoma, tutasoma mstari wa 37 hadi wa 40. 24 hadi wa 30 Mathayo, utasoma 37 hadi 40. Wapendwa, naamini umepata Mathayo 13 inaanzia ile 24 hadi 30. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yakamea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyepanda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukafanyeje? Wataka twende tukakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia, mavuno yakusanyeni kwanza magugu. Anasema yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani. Bali ngano ikusanyeni ghalani. Karibu.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Amen.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Haleluya. Wapendwa, unapokuwa kanisani ni vizuri ukawa mwenye furaha. Napenda sana kauli mbiu, sijaikuta wapi huyu mtu anasema kanuni ya Mkristo ni kutabasamu. Yaani usipoonyesha ushirikiano unanipa mashaka na shindwa hata pa kuanzia hapa pagumu. Kwa natamani kuiona tabasamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa zoeleki hapa kabisa. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mzee wa kanisa, ni msomi mzuri, lakini hakuwa mchungaji, mzee wa kanisa. Ana vitabu vya theolojia vya kila aina, matoleo yote. Kwa hiyo anaipitia kalenda mapema, kwa anajua leo mahubiri ni haya, na akipitia zile commentaries anajua mchungaji hakwepi hapa, lazima atafundisha hili kwenye hili somo, lazima ataje hiki na hiki na hiki. Anakuta mchungaji naye amepata ufunuo mwingine, sasa wachungaji wa siku hizi hawa. Ikawa kero kero kero. Anachoongea ni kweli, commentary ndivyo inavyosema na wataalamu. Basi akapangwa siku moja mtaalamu huyo mzee wa kanisa ahudumu. Akafika pale mbele, kaandaa mahubiri, kaandika vizuri. Kafika pale, andalio lake halioni. Akasoma neno, akapiga Bwana Yesu asifiwe tatu, Akaishia kusema hili ndilo neno la Mungu. Kijasho kimemtoka hadi kwenye kucha. Yaani ndio maana nasema hapa ni pagumu, hapazoeleki, tunamhitaji Mungu. Lakini pia ili nisije nikawalisha matango pori, niwalishe lililo la Bwana. Maana naweza nikapiga story hapa watu wakaondoka tu, ah, kwa kweli anahubiri. Nilikuwa na bwana mmoja anahubiri, anachekesha, lakini mkitoka sasa hivi alikuwa anahubiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuandaa kwamba ni muhimu kumwombea mhubiri. Mimi na wewe wote tunahudumu. Usisubiri tu kulishwa, wote tunahudumu. Na pia neno hili lina ufunuo wa namna nyingi. Usitegemee ufunuo ule ule uliosoma jana. Naweza nakalihubiri mimi, akalihubiri mwingine, na bado Mungu atakuwa anasema na sisi kwa namna ya tofauti. Ndio maana yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukistiki kwenye ulengo huu utasema mchungaji katuingiza chaka. Kumbe neno lina mafunuo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema neno la Mungu limepimwa kwenye tanuri, limehakikishwa. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu linakuwa na msaada lile ambalo ni la kwako, sio lile lililoandikwa tu kwenye Biblia. Inasema mtaweka mikono kwa wagonjwa watapata afya. Kama hilo si la kwako, halikusaidii kitu. Ndio maana anasema andiko huua, lakini neno Roho wa Bwana anahuisha. Neno lililo na Roho wa Bwana ndilo linalotuhuisha. Andiko linaweza likaua. Haleluya! Mwana kondoo ameshinda. Bila shaka sasa tuko pamoja, tuendelee wapendwa. Maana ukisoma maneno mengine, hilo nalijua, hilo neno nalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikuandae tu, kuna kitu Mungu anataka kusema na wewe kupitia neno hili. Ni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi wake na mara nyingi aliongea nao kwa mifano. Yesu ukimwangalia ni wakati mwingine unamuona nabii, wakati mwingine mwalimu. Kila eneo alikuwa amesheheni, amejitosheleza. Sasa hapa amesimama kama mwalimu anawafundisha. Na walimu, mnajua kule shuleni lazima kuwe na vielelezo, kuwa na mifano. Sisi tulikuwa tunaambiwa kaleteni ndude, kaleteni vijiti, mkatengeneze sijui sanamu ya matope. Kwa hiyo Yesu pia anawafundisha kwa vielezo, anawapa mifano ya mazingira ya kwao. Unajua ilikuwa ngumu sana kuwaeleza habari ya mbinguni kwa mifano ya duniani, kueleza kwa mifano ya kwao. Kwa hiyo aliongea nao kwa mifano. Mahali pengine walikuwa wanamuuliza swali kama mwalimu. Wapendwa, tunapoenda mbele za Yesu tuna uwezo wa kuuliza swali. Ukimuuliza na ana uwezo wa kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anawaambia hizi habari za ufalme wa Mungu. Katumia mifano mingi na kila mfano una engo ya kwake. Anawaambia habari ya ufalme wa Mungu unafanana na mtu mwenye shamba, alikuwa na wafanyakazi wake, akaenda kupanda mbegu shambani. Alipoenda kupanda mbegu shambani, zilipoanza kuota, kukua, wakaona wale wafanyakazi wake magugu pia, waliona magugu yanamea. Wakamuuliza, bwana mkubwa, hukupanda mbegu njema? Akawaambia ndiyo. Imekuwaje sasa tunaona magugu? Akasema, walinzi walipolala usingizi. Kwa hiyo inaonekana alipopanda aliweka na walinzi. Anasema walipoanza kulala usingizi, akaja mwovu akapanda magugu. Ndipo anawaambia apandaye mbegu ni mwana wa Mungu, aliyepanda magugu ni adui ambaye ni Ibilisi, wanaosubiriwa kwa mavuno ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mavuno yaja. Kuna wimbo wa kwaya analivaga, mavuno yaja. Ni kitu halisi, mavuno yapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tujiandae kwa mavuno.
Sasa nataka nifundishe kwenye engo nyingine neno hili. Ukiangalia mpendwa, mara nyingi anayepanda mbegu shambani ana muda wa kuandaa mbegu, ana muda wa kuandaa shamba, anapanda kwa utaratibu ulioandaliwa, utaratibu unaotakiwa. Anayepanda mbegu lazima aandae shamba, awe na shamba, awe na uhakika na shamba la kwake. Huwezi ukavamia tu shamba la mtu, lakini lazima ufanye maandalizi kulisafisha. Ukishang'oa visiki, kama ni shamba jipya, unavichoma moto, then unalilima ili uweze kupanda kwenye shamba lililo safi. Kama kunahitajika mbolea ya kupandia, lazima iwepo mbolea ya kupandia. Lakini sasa kitu cha ajabu, adui hashughuliki na kuandaa shamba, hashughuliki na kuhangaika na kutafuta shamba. Yeye anaingia tu kwenye shamba la mtu, kwa sababu lengo lake lengo lake ni kuharibu lile shamba. Kwa hiyo na yeye ana gharama ya kutafuta mbegu, na yeye hapandi mchana, anapanda usiku. Maana Biblia inasema walipolala usingizi. Hapandi mchana, yeye anapanda usiku. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasubiri watu wote wameondoka, na ana uhakika shamba si la kwake. Hahangaiki kwa habari ya mbolea. Mbolea ile ile ya itakayokula kama ni ngano, ndiyo hiyo hiyo anaitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa hovyo kweli, ametafuta tu huko. Nilikuwa nasikia stori zamani kwamba mtu anatoka anaenda Malawi, ananunua ndekenya, anakuja kuacha mtoni ili waanze kuwasumbua. Yaani amefunga safari, katoka sijui Tukuyu Ileje, anaenda Malawi kwa gharama ya kwake, kitu kisicho na faida, ili kuwaletea funza wale wa miguuni, anawaachilia mtoni, mkijikuna na yeye anasema shida kweli kweli. Lakini yeye ndiye kaleta huo utitiri, kaleta hizo funza, kaleta hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema adui ni mtu wa hovyo kweli. Watu wananunua magari, wanapambana, wewe unalima vibarua, unatafuta fedha, ukanunue ugonjwa kuwaletea watu, ukanunue shida uilete katikati ya watu. Adui wa hovyo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Kwa Yesu akatoa hayo mafafanuzi walipomuuliza maswali. Na kitu cha ajabu, anapanda mbegu, nimesema usiku, lakini anapanda katikati ya shamba. Ni kama wale wanaopanda bangi. Ukiliangalia shamba unasema aisee, migomba imekubali, lakini katikati ni balaa. Kwa si rahisi sana kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunajifunza katika somo hili. Jambo la kwanza, tunaona habari ya walinzi kulala usingizi. Mpanzi anapanda mbegu. Unajua mara nyingi, kwa mfano ngano au mahindi, uharibifu mara nyingi wanategemea wakati wa kupanda, kuna kuwaga na kwale au ndege, na zaidi sana wakati wa mavuno. Unaweza ukakuta kwa siku moja kwelea kwelea wakaribu mpunga wako wote. Kwa wengi sana hawajali sana wakati wa kupanda, hata vikiliwa atarudia tena kupanda. Lakini wakati wa mavuno watu ndio huwa wanajali. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kulala usingizi Baada ya kupanda, vikiendelea kukua sana sana, anaweza kazuia ng'ombe wasiingie na mifugo mingine, lakini ulinzi unakuwa wa masaa 24 wakati mazao yamekomaa. Kwa wengi wanajali pale. Kwa Mungu ameweka walinzi, hawezi kuanzisha kazi yake Mungu iliyo njema akaacha kuweka walinzi. Nataka niwaambie ndugu zangu Mbezi Luis, mara nyingi tunaweza tukasema tumepigwa, hiki kitu hatukukitegemea, hiki kitu hatukukitarajia, kwa sababu mbegu njema inapopandwa hatujali wakati wa kuilinda, hatujali kuitunza. Naye adui anapanda mbegu na anapanda cha kwake. Kwa viko vingapi vilivyopandwa mahali hapa vimeshindwa kuendelea? Viko vingapi ambavyo Mungu amepanda anatarajia kuvuna kwenye maisha yako, hatuvioni tena vikishamiri. Mwisho unaishia kusema huyu alikuwa mwimbaji sana, alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana. Natamani hilo jambo lisiwe kwako. Yatosha yale masumbufu tuliyoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu umejitoa kwenye kumtumikia Mungu, asiwepo kukurudisha nyuma. Biblia inasema aliyetia mkono wake katika kulima akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Ninataka nikwambie, kama Mungu amekupa kazi ya kuomba, usiangalie nyuma, nyuma songa mbele. Kama Mungu amekuweka mahali hapa kwa habari ya kuhudumia madhabahu, usiangalie nyuma. Biblia inasema hafai anaangalia nyuma. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia nyuma. Niwatie nguvu wapendwa, umepewa kusimamia ujenzi, maneno yanainuka huku na kule, unakata tamaa. Labda ni mtunza hazina wa kikundi au shirika, wakiona umebadilisha tu hata kitenge, yanainuka maneno, unasema kama ni kazi ya Mungu naiacha. Kama hiyo kazi umepewa na baba yako, ruksa kuacha, lakini kama umepewa na Mungu, hakuna kuzila, hakuna kuacha. Wewe nikwambie neno gumu, wanaozila zila kazi ya Mungu, wanaozila ni wale watoto. Mwambie jirani yako, acha utoto kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wanatuudhi, lakini tunaenda kulilia chumbani. Wasema, Mungu, hivi kweli umenileta Mbezi Luis? Hivi watu hao kweli watakuja kunisikia? Lakini ukija mbele zao unawaambia Bwana asifiwe. Hakuna kulia mbele ya mtu, hamtaona machozi yetu, tunalia mbele za Bwana. Hamkutupa kazi hii, kazi hii imepewa na Bwana. Wewe ndiye unapelekea shida zangu, wewe ndiye unalia kwako. Watoto wakisumbua, unaenda mbele za Mungu. Mungu, wewe ndiye uliyenipa. Hatulii mbele zao, hatuwatamkii laana, maana nitakutamkia laana. Hatutamki. Mungu alitujua ni saizi yetu, tutakomaa nao, ila tunamwambia Mungu, nini hiki? Nini kimetokea Bwana? Tawazilaje watoto walionipa Bwana? Wakati watu wengine wamenyweshwa hadi mikopo hawajapata watoto kwa sababu ya masumbufu yao. Hakuna kuzila. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu yetu mmoja akapata mimba ya kwanza, familia ikakasirika, halijaisha hili limetuumiza, akapata tena, wakasema kumbe wewe unafanya makusudi, wakamzila wote, na mimi nikaumia, anatuudhi, anatukasirisha. Hata mimi mchungaji naona hata aibu kujitambulisha kwamba ni ndugu yangu. Mungu alichonisemesha, nikafungasha safari kumfuata kwenda kumwomba radhi. Yeye ndo ameharibu, lakini mimi naenda kumwomba radhi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia niko na wewe, hata wangekukuta mambo gani, niko na wewe, na hawa ni watoto wetu, ni ndugu zetu.
Unaniambia mchungaji, kweli imekaa vizuri. Nataka nikwambie iko hivi, unaweza ukamzira kama ni jambazi ameuliwa huko, utasema ni ndugu yako. Kwani ulichagua au ndugu yako? Kwani afadhali kabla hayajaharibika sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mambo hayajawa mabaya, hatukuchagua awe ndugu yetu. Mungu ndiye aliyejua ni saizi yetu anatufaa. Nikamwambia mimi kwenye jaribu lako, hata kwenye hili uliloharibu, niko pamoja na wewe. Nakwambia kweli, nafsi yake ilikuwa imeinama, amechanganyikiwa, hajui cha kufanya, anaona ametengwa. Ndiyo kumbe kule kuzaa kwake anatafuta faraja kwamba hii ndio familia yangu, ndugu sina wengine. Na ukitaka kujua, hata simu alikuwa apigi, yuko kwenye kataifa ka kwake, yeye na watoto wake tu. Kumbe sisi ndo tulimuumiza zaidi, tulimjeruhi zaidi. Naamini naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajifanya mtakatifu. Sisi ni watakatifu tuliosamehewa na Yesu. Si kwamba hatukuwahi kutenda dhambi. Tunakosea kila itwapo leo. Usiseme anakuaibisha kwa sababu ni mtenda dhambi. Angalia mangapi uliyoyatenda. Mungu angefungua ukurasa wa kwako, tungekukimbia kwamba hey, kumbe ndio Saita huyu. Hata ukiomba naye unamkimbia kwamba Mungu anasamehe hata hili hili. Hata hapana, Mungu hapana, umezidi. Unamsamehe Saita kwa hili Mungu. Mungu mshughulikie. Tumefanya mambo ambayo hayawezi kuzungumzwa hapa, lakini Mungu katusamehe. Wewe ni nani umhukumu ndugu yako? Bwana Yesu asifiwe. Sikuencourage utende dhambi, lakini sikwambii umchukie mtu aliyetenda dhambi hata kidogo. Usimchukie mtu kwa kuwa ni mtenda dhambi. Tunaichukia dhambi. Baada ya pale nafsi yake ikauika, saizi yuko mbali na maisha yake yanaendelea vizuri. Na kitu cha ajabu, vitoto viko very bright, vina akili kweli. Hivyo hivyo unavyoviona viharamu vina akili mno. Mungu alivyo ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kusanya tu, ni watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni chakula kigumu kula hivyo hivyo kimeze. Chakula kidogo, chakula laini ni kwa watoto wachanga. Hauwezi ukakomaa kwa kunywa maziwa kila siku. Siku zingine kula kande. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipolala usingizi, mwovu akapanda magugu. Mungu anaweka walinzi kwenye kila jambo. Kitu chochote cha thamani Mungu anapokianzisha anaweka walinzi. Na kuomba mpendwa, wewe uliowekwa mlinzi Mbezi Luis, simama kwenye nafasi yako, mtumikie Mungu, usiwaangalie watu wengine. Mahali pengine unaweza kukuta wote walinzi wameogopa, amebakia mtu mmoja. Ni wa muhimu sana mbele za Mungu, iwe kwenye kikundi, iwe kwenye ushirika. Walinzi ni wa muhimu kweli, ni wa muhimu mno. Na Mungu akishuka mahali anaanza kuongea na walinzi. Uharibifu ukitokea mahali anaanza kuongea na walinzi. Sisi inawezekana tunaendelea, hatujui walinzi wana nafasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walinzi walijisahau, wakaona lamkini huu wakati hakuna uharibifu, wakajisahau, mwovu akapanda magugu. Lakini jambo la pili, kama mwovu anapanda magugu, maana yake na yeye ana mbegu. Mambo ya Mungu yana mbegu na mambo ya mwovu yana mbegu. Usidharau. Mara nyingi mbegu inaonekana ni nyonge, ni dhaifu. Kama Yesu Kristo alivyosema kwa habari ya ufalme wa Mungu, mbegu ni kama punje ya haradali, labda niseme punje ya mchicha, au niseme mbegu ni kama punje ya ulezi. Vyovyote vile unavyoweza ukaiangalia, lakini inaweza ikakua. Kuna msemo wa Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kuna mambo yanaingia ikiwa ni kanisani au kwenye maisha yako, haujui hata misingi yake. Unaona kwa sababu ni madhaifu, ni duni, hayana shida. Nataka nikwambie ni mbegu. Shughulika na mbegu. Mungu anataka uombe mbegu isipate nafasi, isiote. Wakati wa kupanda mbegu, adui anapopanda mbegu ndio wakati unapaswa kushughulika nayo. Mara nyingi tunajisahau, tunasubiri wakati wa mavuno. Wengi wanapuuza wakati ule, uangalizi hauwi mkubwa sana. Unasema mchungaji, kwa namna gani? Ngoja nikupe mfano, tutaelewana tu. Hata nikiishia hapa, lakini najua mtakuwa mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, haya makanisa saa ya wenzetu, ana neema kubwa na kipawa kikubwa. Akienda mahali anaweza akawa mchungaji msaidizi, anapiga huduma, anapata kibali, kanisa linaongezeka. Ikifika mahali fulani anafukuzwa kama mbwa, lazima kutokee mvurugano. Anaondoka, anaenda mahali pengine. Alipoona mambo yanafanana kila mahali, akaenda kuombewa. Fikiria, hata alipoenda kuombewa alikuwa kero, akataka kumfukuza. Ujue hilo lilo lilokuwa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Akang'ang'ana, mtumishi wa Mungu, nahitaji msaada, hata kama unanifukuza naomba unisikilize tu. Basi aliposikilizwa wakaanza kumwombea, kuna miroho ikaanza kujimanifesti, kujidhihirisha kwamba yule mtu ni baba mtu mzima, mtumishi mwenye upako. Nasema upako kweli kweli. Hiyo mbegu ilipandwa akiwa mdogo, miaka 6. Mtoto wa miaka 6, anasema walienda na mama yake sehemu fulani. Anasema alipoingia tu kwenye ile nyumba, yule mtu alikuwa mtu mbaya. Anasema yule mtoto alikuwa na nyota kali kweli kweli. Kwa akamwambia, ehe, msiondoke, tunajua watoto wanapenda nini. Kawatafutia vitu vitamu vitamu, kumbe kaweka miroho yake mle. From there mtoto maisha yameharibikiwa. Hakujua kama ameharibikiwa kwa sababu ni mbegu imepandwa. Acha ikue, subiri wakati wa mavuno utaona. Ndipo wakati wa mavuno umefika, amekuwa mchungaji, amesikia wito, mbegu ile anayaona mavuno yake, ili mtesa kweli kweli. Baada ya kumwombea, wanamuuliza, sasa mimi sikumbuki, maana ni miaka 6. Akamwambia, mpigie simu mama yako. Mama akasema, kwani umtambui bibi fulani? Tuliwahi kwenda ndio. Anasema, aisee mama, ndipo maisha yangu yalipoharibikia pale. Hapana, ulikuwa mdogo, hata shule hujaenda. Anamwambia ndio, ndipo pale adui alipopanda vya kwake. Wako wengi hapa unamuona muuza maji, lakini ni afisa mkubwa kweli kwenye ufalme wa Mungu. Inawezekana ni waziri, inawezekana ni mbunge, inawezekana ni mkuu wa mkoa au rais wa nchi au ni mkuu wa taasisi fulani, lakini ukimwangalia hata yeye mwenyewe haamini. Kakomaa mikono, miguu, nguo kubadilisha shida, uso wake umezeeka kabla ya wakati. Kwa kweli kula kwake muujiza, lakini hivyo vyote Mungu anaona sio level ya kwake, anataabika tu. Ilipandwa lini? Wengine tangu tumboni wa mama zao, wengine wakati wa kuzaliwa kwao. Niliwahi kusikia ushuhuda mmoja, nesi tu anapokupokea anaangalia. Alikuwa anashuhudia mtumishi wa Mungu mmoja, anasema siku hiyo kwenye wadi zima waliozaliwa walikufa isipokuwa yeye, na yeye alikuja kuokolewa na daktari ambaye alikuwa padri mcha Mungu. Kwa si kila mikono iliyokupokea ilikupokea ilikuwa na baraka. Hivi hujasikia wanasema wanatafuta vitovu vya watoto kwenye mahospitali na sehemu mbalimbali, wanatafuta nini? Kwa nyota yako ilichukuliwa siku ile ile. Wanasema mchungaji, kwa namna gani? Yesu alipozaliwa nyota yake waliiona wachungaji wale mamajusi wa mashariki. Unapozaliwa nyota yako inaonekana, na nyota yako imebeba hatima yako. Walijuaje kama ni mfalme? Nyota yake ilikuwa ya tofauti, Imevikwa crown kama mfalme. Nyota yako imevikwa, inawezekana ni mkuu wa majeshi, lazima inaonyesha cheo chako. Nyota yako inaonyesha wewe ni mchungaji, imevalishwa kora. Kwa hiyo wanaona wewe nyota yako sio mkulima wa mboga mboga, wewe sio wa kuuza mitumba milele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa kulisiti miaka yote hadi umekata tamaa, hakuna kusogea. Wamekuondolea nyota kama mfalme, wamekupa ya kibarua. Tabu kweli kweli. Ukisoma Biblia kaangalia habari ya Gideon, nikupa assignment. Malaika anapomtokea anasema habari, amani iwe kwako e shujaa. Anasema nani shujaa? Mimi. Ene hapa penyewe ninaogopa na ninapepeta ngano ili nizifiche wasije wakanikuta. Mimi shujaa? Malaika wa Bwana, yani mbingu zinakuambia hadi wewe unabisha jinsi ulivyozoea shida. Mbingu zinakuambia inuka, wewe sio masikini, wewe sio, hapana, hapa ndipo pananistahili. Adui alipanda tangu ukiwa mdogo, umezoelea hayo maisha. Tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Siri hii hata mapepo yasingependa uijue, hata ukisikiliza yasingependa uelewe. Kwa usemeshe moyo wangu, Mungu, ni wakati wangu wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Uwe wakati wako wa kutoka. Mimi siku zote nimekuwa nikimwomba Mungu niwe nitakapozeeka niingie katika uzee mwema. Bwana Yesu asifiwe. Uzee mwema. Kuna uzee mwingine kero. Ulikuwa unaagiza nileteeni maji, unabaki peke yako, huna msaada. Hata ukitamani chochote huwezi kukipata, hadi wewe mwenyewe unajichukia. Mwana kondoo ameshinda. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo adui naye anakuwa na mbegu. Shughulika na mbegu mapema inapopandwa, matokeo utayaona. Wengine wanayakuta wakati wa ndoa. Mmoja wakati wa ndoa ndipo ile mbegu ikadhihirika, alikataliwa siku hiyo hiyo ya ndoa. Maana unamwambia pokea pete hii, unamwangalia mbona ni kibibi? Ndio huyu nilimwambia I love you, nakupenda, my sweet, my honey. Hapa hata kuongozana naye njiani haiwezekani. Nijikaze tu kiume, pote ya kote dunia haitanielewa, lakini kibibi hiki unamwona kibogoyo kabisa, nilimpendaje? Mbegu ile imeibuka sasa, unayaona mavuno. Tumefanya huduma, unamwombea mtu, nashangaa sura imebadilika. Mwingine amevalishwa kinyago, mwingine amepakwa kinyesi ananuka. Sasa binti mzuri, mbona watu wanamdharau? Mwingine imefika mahali sasa wameamua kujirahisisha, kwa sababu wameambiwa mnakataa wanaume. Kwa akiambiwa tu, hata akisalimiwa anatoa namba ya simu, akiguswa tu mgongoni 0748. Maana wanasema mnakataa wanaume, ndio maana siolewi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekuwa chipu kwa kiasi kwamba unaanza kudharaulika tena. Shetani anatuchezea. Ukijua siri hii utaanza kuomba, hautakuwa unacheza kwa namna hiyo. Mimi nilianza kuomba habari ya ndoa nikiwa mdogo sana, tulipoanza kupata mafundisho. Nimemaliza la saba tu nimeanza kukomaa, sijui nitaoa lini, lakini nikasema Mungu hapana. Na kumbe nitakuja kuwa mchungaji, sikujua. Unapata wa namna hiyo, I say, unajibeba. Ukisema Bwana Yesu asifiwe kule nyumbani hakueleweki. Mwingine anatoka aingie kanisani, msifu Bwana, anaenda kuchukua joo, ndio ametoka kuliloweka saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo kukukomoa, ameloweka joo. Unaingia kanisani, yeye amebaki nyumbani, mimi sijisikii, sina mudi. Uchungaji si wa kwako. Ndio maana Mungu alinisaidia, nilianza mapema mno. Bwana Yesu asifiwe. Nianza kuomba mapema, nianza kushughulika nilipojua siri hii mapema. Hasa wanawake wamepandiwa vitu. Mwingine anasema mbona kwenye uchumba sikuviona hivi vitu?
Nimemuoa saizi ndio kapepo kajini kajini. Alikuwa anaanzisha praise, I say watu wanasema huyu ndio mwanamke wa kuoa. Anapiga goti lile la kindari hatari. Lakini saizi kwani wewe hujui kilipo? Kiberiti kiko pale pale. Zile mbegu zimeshaota. Umeanza kuyaona mavuno, ni huyo huyo. Ni yule yule. Walipanda mbegu kakiwa tumboni, au shuleni walipanda mbegu. Yaani nataka nikwambie nini? Unapoyaona matunda si kwamba ndio imepandwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapovuna sio kwamba ndio siku hiyo imepandwa. Kila kitu kinakuwa peke yake tofauti. Mchicha tunajua ni siku ngapi? 21 unavuna. Mahindi kuna miezi 3 hadi 6. Nani minazi miaka mingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujaziona saizi, ni mbegu ya mnazi itakuja tu. Mnazeeka ndo kanakuwa kabinti kenyewe, kanazunguka hakatulii. Yaani mmezeeka ndo hakatulii nyumbani. Wanaita mwanamke kijana, kabini kanaitwa sister du, ndio wakati wa mbegu yake kuvuna. Ukiona mzee na umri umekwenda, watu wanakuambia mzee kijana, jitafakari. Maana yake ni mzee ile unafanya ya ujana. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kubwa jinga ndio hatari. Maana yake ni mkubwa, lakini matendo yako ya utoto. Mbegu ile imekuwa, umeanza kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke anayepanda ni adui. Hatutakii mema, kazi yake ni uharibifu. Tumekutana na watu wa namna hii, anasema hata mimi hii hali siipendi, siipendi kabisa. Hakuna mtu anayependa hayo mabaya, hakuna, hapendi, lakini anajikuta yuko hivyo. Mwingine anayesikia kuto kumpenda Mungu. Zamani alikuwa anasali vizuri, saizi hapendi Mungu, hataki hata kanisa. Adui amepanda yake.